Hata yule aliyenunua kichanga cha mchicha badala shilingi 500, shilingi 3,000 4,000, huyo kaonja ladha ya amani. Lakini pia hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukubalia dua zetu mpaka mambo yakawa takhfifu. Kilichopita ni takhfifu, ingawa kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wamepoteza mali, kuna watu wamepoteza mitaji yao. Sidhani sasa kama wataanzaje biashara baada ya hivi, lakini kama ukitizama kwa uhakika bado ni takhfifu, mepesi bado. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyowajaalia walioomba dua, Mungu amepokea dua zao. Wale walioomba dua za amani, Mungu amepokea dua zao, kwa sababu hatujui wafanyaji fujo walijiandaa vipi, lakini fujo yao imeishia vile mlivyoona. Lakini hatujui na serikali nayo ilijiandaa vipi kujihami na kutuhami. Pengine mambo yangalikuwa magumu zaidi kuliko hivi tulivyoona, lakini bado dua zinafaa. Mungu ametujalia tumepata takhfifu. Yaani mimi binafsi naona takhfifu kubwa, ingawa wapo wamepoteza maisha yao, ingawa watu wamepoteza mali zao, lakini ni takhfifu kubwa, kwa sababu wafanyaji fujo walikuwa wanaifanyia fujo serikali na wananchi wake, na serikali ina wajibu wa kuwalinda watu wake. Vile mlivyoona ndo serikali inalinda watu wake, vile ndio inavyolinda serikali watu wake na nchi yake. Wala msifikirie kuna njia nyingine, hamna, ndo njia yenyewe hiyo, ina machungu yake. Watu msiohusika mmeshindwa kwenda kokote, na sisi hapa tumeshindwa kuswali Ijumaa, sio kwa kutaka. Akili ilikuwa inasema lazima tufunge msikiti, na tumefunga. Ingawa wenye akili nyepesi wamethubutu kusema kama mmetunyima haki yetu ya kuswali. Sisi tutakunyimaje haki yetu ya kuswali? Haki yako ya kuswali, haki yako ya kuswali ipo tu. Swali nyumbani, huzuiliwi kuswali. Mtu umeruhusiwa kuswali hata makaburini, hata chooni, ikiwa dharura imekufika, hata chooni swali. Ikiwa dharura imekufika, hata nguo yenye najisi swali, dharura. Na sisi dharura tumeona lazima tufunge. Tunapokea hizo lawama, lakini tumefunga na tutafunga ikitokea, na Mungu apishie mbali isitokee. Ikitokea kama hivyo tutafunga, kwa sababu sisi tunataka kuswali huku tukiwa katika amani na utulivu, tuko salama, twende turudi, turudi twende, ndio tunachotaka. Lakini pia siwezi kusahau kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haraka alivyohisi kwamba wananchi wake tushaathirika huku, akaamrisha vyombo vya dola mambo yarudi kama kawaida. Alhamdulillah, mambo yako kama kawaida. Na mimi nikisha hapa naelekea Mkenda, gari yangu tu ndo haina mafuta. Nimeshamwambia katibu, kila mtu nimeshamwambia gari yangu tu haina mafuta, nikipata mafuta huyo shamba. Lakini tuelewe kwamba Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu habadilishi hali walio nayo watu mpaka wenyewe wabadilishe. Tulikuwa katika hali ya amani na utulivu, sisi wenyewe tukaamua kubadilisha. Na Mungu anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba wote unaokupateni umechanzo ni mikono yenu, mmeanza wenyewe. Mungu hana dhulma, Mungu hamdhulumu mja wake, lakini chanzo ni sisi. Wengine wameumia kwa sababu ya ubishi tu. Anaambiwa na askari, wewe rudi, anabisha. Wewe askari anamtutu bunduki, anakwambia rudi, wewe unambishia. Wakati wenyewe ndio huu kweli. Vichekesho. Lakini tumeona na tuliwahi kusema kwamba kikiwaka kikiwaka tutakuwa hatuswali, tutakuwa hatuchezi mpira, ligi imesimama, ikusimama, imesimama, imeakhirishwa. Yanga hawakucheza, Simba hawakucheza, na watu wengine hawakucheza. Hawa nimewataja kwa umuhimu wao, lakini na watu wengine wamo hawakucheza. Michezo imesimama na hakuna aliyethubutu kucheza bao wala karata wala kerabu wala nani hapo. Wanaume wamesimama. Na hata sasa hivi jaribu, wapo wapo hawajaondoka, wapo hawajaondoka, na wajibu wao wanautekeleza wa kuhakikisha tunaendelea kuishi kwa salama na amani. Lakini kwa namna ya sasa inaumiza, manake ukifanya fyoo yeye anakufyokoa, sio tena vile vile. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama mwenye roho ya mama kabisa, ni rais ambaye anatambua haraka hali ya watu wake na namna gani anatafuta ufumbuzi ili tutoke nayo hayo. Sisi tutaendelea tu kunadi amani. Hata wale watu wengine humu msikitini wanaambia bwana yule kapewa bahasha. Yaani unachukia wewe mimi kupewa bahasha. Sasa kumbe nipewe nini? Kupewa bahasha ndio namna nzuri. Kama nimepewa bahasha, sikupewa bahasha, lakini wewe inakujia hivyo kama nimepewa bahasha. Lakini je, wewe usiyepewa bahasha uliweza kukaa barabarani baada ya kuambiwa saa 12 ndani? Uliweza? Wewe usiyepewa. Matokeo yake mimi niliopewa na wewe usiyepewa hali moja. Mimi niliopewa nilijifungia ndani, na wewe usiopewa na wewe ndani. Na sidhani kama siku ile watu walioa usiku, subutu, ndoa hazikupita. Ingawa jambo hili ni gumu kulijua, lakini siamini kwamba kulikuwa na ndoa kufika. Watu walikuwa wanatafakari hatima, kwa sababu jambo lile linakuwa na intishari inapatikana kwa sababu ya amani. Kama hakuna amani, kila kitu kinakuwa nywee kimenywea. Na huu udhaifu mlionao ndo kabisa kabisa, hiyo ndo hali halisi. Huwezi ukawa mwanamume usiku ule huku bu huku bu, wewe unaweza kuwa nani? Thubutu, haiwezekani jamani. Amani, mimi nakwambia ni amani. Tukitaka kuwa wanamume, amani; wanawake, amani; watoto, amani; kila kitu amani. Hivyo basi mimi wallahi sina leo la kusema ila kumshukuru sana tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwashukuru wale mashekhe waliokuwa wanakusanyika mara mbalimbali kutuombea dua. Mara nyingi tu wanakusanyika na makongamano makubwa walikuwa wanatuombea dua. Mimi hapa nilikuwa ninasema fasatadhkuru, kama alivyosema mtume mmoja, Mtume mmoja aliwaambia ndugu zake hawasikii, mwisho akawaacha akasema, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, mtakuja kukumbuka haya ninayokuambieni, na mimi jambo nalitegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anawaona waja wake. Mtakuja mtume mmoja alisema, na mimi nimesema kama alivyosema mtume huyo, na ndicho kilichotokea. Hii amani inabidi tuiendeleze sisi wenyewe, na kuna namna ya kuiendeleza. Namna ya kwanza, tuondoe chuki baina yetu watu, sisi watu tuondoe chuki baina yetu sisi watu, bila ya kujali dini, itikadi wala nini, sisi watu wa Tanzania, ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu, tuondoshe tabia ya kuchukiana. Na nawaambia Waislamu wenzangu na mashehe wa Kiislamu, wale ambao hutuba hawana ila za amani, ila za ukafiri na jahannam. Zile sio hutuba. Yaani mwenzako kafiri, mwenzako ataingia jahannam, kama kwamba hakuna ila jahannam. Hakuna na pepo, ataingia nani? Lakini kuna msamaha wa Mungu, atakayesamehewa ni nani? Sio Mungu, sio sisi tuliokosea. Tukitubu Mungu atusamehe. Lakini wengine wanapenda kutangaza hivyo tu. Sasa ile yote ni chuki. Tuachane na chuki baina yetu sisi watu. Lakini hata mimi Qur'ani ninavyoisoma, hakuna aya inayotuambia kwamba tumchukie asiyekuwa Muislamu. Jamani, aya hiyo haipo. Aya inayotuambia tumchukie sheitani zipo nyingi tu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwenu ni adui na mfanyeni kuwa ni adui, ndio adui yenu. Ya bani Adam, ya bani Adam, enyi wanadamu, la ta'budu shaitana, msimwabudie shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, huyo kwenu ni adui wa dhahiri. Lakini watu wa itikadi nyingine, Mungu katuambia hivi, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu lyahuda, utawakuta watu ambao wana uadui dhidi ya waumini ni Mayahudi. Wao wengine wana uadui dhidi ya Mayahudi, wana uadui dhidi ya Waislamu. Pia washirikina wana uadui dhidi ya Waislamu. Lakini hawa Wakristo, Mungu kasemaje? Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, utawakuta watu ambao wana ukaribu mno na Waislamu, wana uhuruma mno na Waislamu, wale waliosema kuwa sisi ni Wakristo. Idhan hakuna Mkristo mwenye chuki dhidi ya Waislamu. Mungu ikiwa kama itakuwa yupo hivyo, basi Mungu kasema, Mungu kaongopa. Mungu amesema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Sijui tunasoma wote hii Qur'ani au nasoma peke yangu? Kwa hiyo ukimuona pengine anashabihiana na Ukristo alafu ana chuki, jua huyo sio huyo. Lakini Mkristo hasa hawezi kuwa na chuki dhidi ya Uislamu. Wabitali Muislamu hasa hawezi kuwa na chuki dhidi ya Mkristo wala hata dhidi ya Yahudi. Hamtonielewa upesi.
Mimi ninayo nafasi ya kukaa hapo, mngalikuwa mnakuja mngalinihoji hapa, hamwezi mkanihoji. Lakini tukisha siku nyingine kama tukae hapo, kama mtu ana hoja aje, mimi nasubiri, sina wasiwasi. Nasema kwa kujiamini sana, tena sio vizuri, sio kidogo. Najiamini sana kwa sababu Qur'ani ipo hapa, alhamdulillah. Mungu amenifahamisha kiasi, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nazijua, Mungu amenifahamisha kiasi. Nazungumza kwa kujiamini. Ukimwona shekhe wa Kiislamu anamchukia Mkristo, huyo shekhe hajui Uislamu, wala yeye mwenyewe huyo pengine hayuko katika Uislamu wenyewe. Chuki haipo katika mafundisho ya dini. Mafundisho ya dini zote zilizotoka mbinguni ni mahaba na upendo. Someni vitabu, kwa sababu dini ni vitabu. Msiwatizame watu na tabia zao, msitazame watu na tabia zao. Kuna sehemu nyingine ukienda kuoa mwanamke humu Tanzania humu, hajui kama unampenda mpaka umpige, mpaka umvunje mkono, umpeleke Muhimbili, ana POP, basi hata wazee wake wanajua kama unampenda mkeo. Sasa hao utawaweza wewe? Ndio anajua kwamba sasa huyu anampenda mkewe, na yule mwanamke anajua kwamba mume wangu ananipenda, kwanza mpaka nivunja mkono. Hao watu hawawezi, waache hivyo hivyo, hiyo ni watu. Lakini dini, dini hairuhusu yule umvunje mkono wala umpige. Dini kama dini haikuruhusu yule umpige wala umvunje mkono. Yule ina huduni inakuruhusu ulambe ulimi wake, umbusu, umfanyeje, umfanyeje, mbusu unavyotaka, hivyo unavyojua katika ufundi wako. Na wengine wanachelewa kwa sababu hawajui. Lazima uwe fundi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yuhibbu, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda, idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, akifanya mmoja wetu jambo alifanye kwa ufanisi sana. Wewe hata ile mechi fanya kwa ufanisi sana, fanya kwa ufanisi sana, mpaka akiona nia sema yani watu wengine sema yule atakuwa kama mume wangu yule, lakini unafanya ovyo ovyo, basi mume wangu anatafuta mwingine, anatafuta kijana, kwa sababu wewe umeacha ufanisi alikutuma Bwana Mtume. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan, kazi yoyote unayofanya fanya kwa ufanisi. Kwa hiyo hata katika pale katika usingizi fanya kwa ufanisi, usifanye ovyo ovyo, usifanye ovyo ovyo ole wako, kwa sababu utakuwa unamfikisha nusu, mwenzio anataka kufika mwisho. Ukimfikisha mwisho lazima atatafuta mtu wa kumfikisha. Ukimfikisha nusu atamtafuta wa kumfikisha mwisho, kwa sababu mwenzio anakwenda Gongo la Mboto, wewe unampeleka pale Kamata, ndo kafika. Lazima muelewe Mtume anasema nini. Ukimuona shekhe yoyote anamchukia Mkristo, jua huyo si shekhe, huyo tumepandikiziwa ili tugombane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mliona wapi nyinyi daktari anawachukia wagonjwa? Na wakati ukiwa Muislamu, maana yake ukae katika nafasi ya udaktari. Mgonjwa yoyote umuonee huruma, uwe unatafuta namna gani huyo atapona, na uwachukie mbu na mazalia yake. Usimchukie huyu aliyopatwa na vimelea vya mbu. Ndio Uislamu unavyotufundisha. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، Wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, msidharau dua. Dua ni muhimu sana, na tuendelee kumuomba dua Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhuishie amani na utulivu katika nchi yetu. Tuendelee kuwa katika amani na utulivu. Ukisikiliza idhaa za watu wengine huko wanavyotusema, wala hakuna jambo lingine, wanatuonea choyo amani yetu na utulivu wetu. Amani yetu na utulivu wetu ndio wanatuonea choyo. Maana Mungu akatujalia tuna kila kitu, kila kitu. Tuna wanyama wa aina yote zote katika mbuga zetu, tuna misitu, tuna maeneo ya kulima ya kutosha, tuna hivi, tuna mafuta, tuna gesi, kila kitu, tuna almasi, tuna tanzanite ambayo watu wengine wote hawana. Sisi tunayo. Tuna mlima wa Kilimanjaro, watu wengine dunia nzima hawana. Wahindi wana mlima unaitwa Himalaya, yani Malaya, lakini sisi tuna mlima wa Kilimanjaro. Tuna kila kitu, lakini kubwa lake tuna amani na utulivu. Watu wanatuonea ngoo, wanatuonea hasadi. Sisi tusiwaapize hawa watu wanaotuonea hasadi, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu awaongoze. Na hawa vijana wanaofanya fanya fujo, Mungu awaongoe, awape akili, kwa sababu wengine inatokana na malezi huko walikolelewa, wamelelewa vibaya vibaya. Mtu kakaa katika nyumba nyingine toka alivyozaliwa, anawasikia watu wanatukana tu, yeye atakosa kutukana? Hatatukana tu naye. Lakini sisi tuimbe mwimbo wa amani na mazungumzo yetu yawe na amani, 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 na watoto wetu watakuwa katika amani na watakuwa amani tu. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amani na utulivu, lakini pia tuwe na subira. Subira, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan inna Allaha ma'as sabirin. Si tunaandika katika dada zetu inna Allaha ma'as sabirin. Sasa ikitokea usubiri, inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Tuwe na subira, tumuombe Mungu, lakini tuwaombee Mungu viongozi wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aje waziri mkuu, maana rais tushakuwa naye alhamdulillahi rabbil alamin, mwanasheria mkuu tushakuwa naye alhamdulillahi rabbil alamin. Tunangojea spika na waziri mkuu aje. Mungu ajalie waje watu wema, waje watu wema watakaomsaidia vizuri mama katika kuendesha mambo yake, kwa sababu hawezi kuendesha mambo peke yake, lazima awe na wasaidizi. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu wale watu wawe wema, na watu wabaya nyinyi mmewaona hapa mwaka 82. Kama mmesahau mwaka 82, wengine hawajazaliwa. Mwanangu Abubakar alikuwa hajazaliwa mwaka 82. Mwaka 82 nilinunua junia mbili huko Saudi Arabia za nguo za ndani za kina mama, nije nazo hapa niuze. Mwaka 82 alitokea mwanamume hapa, nimeziuza duni thamani kule kule Saudia, kwa sababu hapa ningekuja nazo airport na mimi mwenyewe ningekwenda na maji. Kulikuwa na mwanamume hapa mtawala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee watawala, waziri mkuu mzuri mwema, anajua kwamba Tanzania ni watu wema, wanahitaji kupangiwa mambo yao ili waendelee na uchumi wao. Maana mimi nakumbuka jamani, kama nyinyi mmesahau, mimi nakumbuka, imenikuta. Unanunua vitu kwa dola kadhaa, alafu unani dola 20.
Ndio nakuja hivyo. Na mimi ndo nakuja Bongo kwetu. Wakati huo ninasoma. Kwa sababu nini? Waziri mkuu siku hiyo alikuwa mkali wakati huo, mwaka 82 waziri mkuu alikuwa mkali kweli. Mkali kweli kweli, hana mchezo. Sasa Mungu atuletee waziri mkuu mpole kama hivi alivyo Mungu alivyotupa rais mpole. Huyu rais mpole hivyo, kwa sababu kwa vitendo alivyomfanyia siku ile ya uchaguzi, kama ingekuwa mtu mwingine hapa we hey. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asl al-ariq.